Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, tupo katika kisiwa cha Ukara na hapa tupo katika hospitali ya Busia ambapo mili ya marehemu inaletwa hapa na ndugu na jamaa na marafiki wapo wamekusanyika kwa ajili ya kutambua mili yao. Watu wengi sana wamepoteza maisha na tutazungumza na baadhi ya mashuhuda ambao walikuwepo. Vile vile tutazungumza na wale ambao wamenusurika kutokana na ajali hii. Tutaweza kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki ambao wapo katika eneo hili kwa ajili ya kusubiri utaratibu wa kuweza kuanza kutambua mili ya ndugu zao. Mimi naitwa Idi Mumba, endelea kufuatilia Global TV kwa habari nyingi zaidi, na tutakuletea tukio hili kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na hapa nakutana na kijana ambaye amenusurika, ambaye alikuwepo kwenye ile ajali. Kiongozi, tunaomba kufahamu jina, unaitwa nani?
Mimi jina naitwa Benard Busega.
Benard Busega, ilikuwaje na mpaka ikatokea hii ajali, wewe ukiwa kama mojawapo ambao ulikuwepo kwenye hiyo meli?
Hii ajali ilitokea kwa dereva kupiga kona ghafla, ndo gari ikayumba na mizigo ya majunia ya mahindi ikayumba, ndo feri ikazama moja kwa moja.
Labda tunataka kufahamu mazingira tangu mnatoka kule mpaka inakuja kufikia hatua ya kupinduka ilikuwaje?
Hili tukio kutoka pale custom kukuja huku tulikuwa feri ilikuwa inakimbia vizuri. Sasa baadaye ndo maka kulikuwa na upepo, kulikuwa kuna nini, lakini watu tulikuwa ni wengi wengi sana, na mizigo ilikuwemo, na watu ilikuwa ni Alhamisi wanatoka kuemeamea kwenye magulio. Kwa hiyo mizigo ilikuwa ni mingi na watu tulikuwa ni wengi. Lakini kipindi tunaamka kutoka pale, feri ilikuwa inaondoka vizuri, make kulikuwa hakuna mtikisiko wala nini. Tukaja tukafika karibu. Tatizo ni dereva tu kupiga kona hii, ndo feri ikadumbukia moja kwa moja. Lakini mizigo tulikuwa ni watu tulikuwa ni wengi wengi sana, na mizigo kwa ni mengi, makileti ya bia yalikuwa ni mengi, soda zilikuwa zimewekwa. Kwa sasa ni watu tulikuwa ni wengi.
Kuna taarifa ambazo wanasema kwamba wakati feri inataka kutua watu waliwahi kwenda mbele, alafu kwa kutokana na idadi kubwa ya watu waliokuwepo ndio iliyopelekea kupinduka. Hili jambo likoje?
Hili jambo naona hilo ni la uongo. Hilo ni la uongo. Yaani tatizo kubwa ni kupiga kona. Ndio mizigo ikayumba na gari likayumba. Kwa yale mahindi yakaangukia sehemu na gari kaangukia sehemu, ndio feri ikazama.
Labda wewe ulifanya fanyaje mpaka ukajiokoa?
Mimi nilikuwa juu nyuma ya feri. Sasa kipindi nateremka kwenda kujisaidia chooni, nikafika nikakuta feri imeshazama. Sasa mimi kidogo ni mzoefu wa majini, ndo nikajirusha nikaogelea. Mimi nilikuwa juu, sijaona hata meli kuyumba
Ndio.
wala kutikisika wala kufanya nini. Yani ilienda kama unasukumwa na mtu, kama kwa umesimama ghafla ukasukumwa tu na mtu ghafla hapo hapo. Yani jayumba wala nini. Mimi kwa kadirio langu kwa watu ambao tulikuwa mle, kama tukipungua 500 itakuwa ni kidogo kwa kadirio langu. Kweli mizigo kuikadiria itakuwa ni kazi, maki zilikuwa junia kama 100 hivi za mahindi. Afu na gari, afu na mizigo, watu walikuwa memea nyanya, mazagazaga mengi yalikuwa.
Okay. Kutokana na tukio hili ambalo limejitokeza, wewe kama mnusurika wa ajali hii, unaweza ukatoa kauli gani kwa serikali na kwa viongozi ambao wanasimamia hivi vyombo vya usafiri majini?
Mimi kwa ushauri wangu kwa serikali inatakiwa tusaidie. Maana kama ni feri inapakia watu na mizigo, inatakiwa wapakie wastani. Ni bora irudie mara tatu, lakini pakie wastani, maana watu ilikuwa imezidisha.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, Download app ya Global Publishers sasa.